Na mtazamaji, ili Kenya kuwa ni kinaya kuwa serikali ya Kenya Kwanza ilitangaza kuwakata wafanyakazi wote walioajiriwa humu nchini asilimia 1.5 ya mishahara yao kuanzia mwezi Julai mwaka huu ili kufadhili ushuru wa nyumba tata za bei nafuu chini ya mpango wa Affordable Housing. Sasa imebainika kuwa wafanyakazi wote wa umma wanapata nyongeza ya mishahara kuanzia mwezi huo huo wa Julai, ikiashiria kinaya kikubwa ajabu, wafanyakazi walioajiriwa na sekta ya kibinafsi akiacha kwa masikitiko wenzao wa umma wakitabasamu kuelekea katika benki zao. Tume ya kutathmini mishahara ya watumishi wa umma SRC humu nchini imetangaza nyongeza ya mishahara kwa kati ya asilimia 7 na 10 kwa wafanyakazi wa umma, isipokuwa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ambao rais alisema wasiongezewe mishahara. Akizungumza wakati wa mkutano wa waandishi wa habari Jumatano hii, mwenyekiti wa SRC Lyn Mengich amesema ongezeko hilo la mishahara litatekelezwa kuanzia Julai mosi mwaka huu, na kama anavyoripoti Alice Diana, Rais Ruto na naibu wake Gachagua hawatapokea nyongeza hiyo ya mwaka wa kifedha wa 2023 2024 kwa watumishi wa umma.
Good morning, everyone.
Ni afueni kwa wafanyikazi wa serikali ambao sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya tume ya kutathmini mishahara ya watumishi wa umma SRC kuidhinisha nyongeza ya mishahara yao ambayo itaanza kulipwa kuanzia Julai tarehe 1 mwaka huu wa 2023.
The decision or about.
Kulingana na SRC, mpango wa nyongeza ya mishahara ilisimamishwa kutokana na janga la corona miaka mitatu iliyopita, ila sasa kuna haja ya kuitekeleza.
The final phase of
Katika kikao na wanahabari Jumatano, mwenyekiti wa SRC Lyn Mengich alisema hazina ya kitaifa imetenga shilingi bilioni 21.7 kwa mwaka 2023 hadi 2024 kwa ajili ya zoezi hilo.
In 2022, the economy sustained the growth momentum that started in 2021 after the recovery from the effects of the COVID-19 pandemic. Hence, a review for the third and fourth year of the review cycle.
Kulingana na mgao huo wa bajeti, walimu watapata sehemu kubwa ya nyongeza ya mishahara, kwani tume ya kuajiri walimu imetengewa asilimia 44.2 ya jumla ya pesa zote, ikifuatiwa na sekta ya usalama kwa asilimia 20.9, huku serikali za kaunti zikipata asilimia 18.8. Huduma za umma na maafisa wa serikali watapata asilimia 8.5 na 4.3 mtawalia.
The most important point to take is to know that the 21.7 billion is adding to the wage bill. So the whole issue is, can you afford it? Can the National Treasury afford it? You are adding to the wage, to the total wage bill. And that is something that you should carry in mind. It is not something, and it's going to be, as soon as you put it now, it's going to be there in perpetuity, isn't it? There's no time you will come and say, please remove the 21.7 billion now that, no, it will be there for a long time, so we have to continue budgeting it. And we are budgeting that for this year and the similar amount for the next year, because we are conscious that we have to come down to the realities that the public sector workers are suffering just because of the shocks that have hit the economy. Some of those shocks were supply related.
Mshahara wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua hata hivyo haitaongezwa. Bosi wa SRC alisema kuwa tume hiyo iliheshimu ombi la Rais Ruto la kutaka tume hiyo kutowaongeza mishahara. Hii inamaanisha kuwa mshahara wa rais utabaki kuwa shilingi milioni 1.44 na mshahara wa naibu rais utabaki kuwa shilingi milioni 1.22. Katika ongezeko hilo la mishahara ya watumishi wa umma, rais angepata shilingi milioni 1.54 na naibu wake kupata shilingi milioni 1.36. Tume ya SRC pia imeondoa marupurupu matatu yanayolipwa kwa wafanyikazi wa serikali kwa kile inachosema ni jitihada za kupunguza bili ya mishahara.
Payment of retreat allowance in addition to the basic salary amounts to double compensation and consequently ceases. Payment of sitting allowance for institutional internal committees in addition to the basic salary amounts to double compensation and consequently ceases to be payable. Number 3, task force allowance for institutional internal committees. So payment of this allowance in addition to the basic salary amounts to double compensation and consequently ceases to be payable.
SRC sasa imezitaka taasisi zote za utumishi wa umma kuboresha kazi zao kwa manufaa ya wananchi wa Kenya wanaofanya kazi katika sekta ya kibinafsi wakiwacha nyuma, kwani watalazimika kutozwa ushuru zaidi bila nyongeza ya mishahara.
Thank you very much. Thank you very much.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Presser is over.